Hi guys, saseni, I hope mko poa. This is another sit down. Itakuwa sit down na nitakuwa naenda kwa sababu I want to talk about something. Kuna kitu moja imekuwa ikihappen na nimekuja kuona inaleta negative impact ya Germany. Most of us content creators, most of us wale watu tunaongea juu ya Germany, nimekuja kunotice of late most of us are focusing on the negative things. Na wacha niwaambie my story. Nilikuwa nikuje Germany back in 2007. Nilimaliza high school back in 2005. In 2007 nilikuwa nikuje Germany. My uncle who was in the US alipass 2021. That's why I'm saying was. Alipass, he's deceased. Akaniambia hapana, usiende Germany, Germany ni kubaya, especially when it comes to hizi vitu, sitaki kuongea na kuzisema na Kijerumani ama Kizungu, hizi stori za watu kuletwa huku kufanyishwa tabia mbaya. Tabia mbaya hata nisikie ni kitu siku hizi. As in, kitambo wasichana walikuwa wanaletwa huku wanafanywa maslave wa kufanya tabia mbaya. Sitaki kutumia hizo majina, zinaweza tuma hii video ipate strike ama ikanseliwe. So kitambo Germany ilikuwa inajulikana, Wajerumani walikuwa wanapenda kufanyisha watu wa nyumbani hizo tabia mbaya. Wanakuja hata saa zingine sina humans, unapatiwa madogi, unapatiwa mafarasi. Hiyo ni kitu ilikuwa inajulikana. Na ama unaletwa huku na mtu mzungu anakuendea nyumbani, anajifanya venye anakupenda, anakuja huku anakufanyisha biashara. As in, anakuweka kwa nyumba, anatengeneza nyumba in such a way that inakaa ni kama mahali ambapo watu wana brothel, so to say. Sijui kama mnaelewa brothel ni nini, pahali watu wanakuja kufanya umalaya, kufanya tabia mbaya. So yeye anatafuta men huko nje. Kitambo sijui alikuwa anafanya aje juu hakukuwa na internet. Anatafuta wanaume wanakuja wanakunyandua, analipwa. So hizo stories zilikuwa zina happen kitambo. By the time hata nilikuja, hata sikupata anything of sort. Kulala na wanyama imebaniwa Germany. Hakuna story ka hizo zina happen. But in 2007 venye niliambia nko yangu sasa hii story ya Germany, aliniambia hapana, hapana, wacha kuenda huko, hata afadhali uende mahali pengine, lakini sio huko. Why am I giving you this story? Nawapatia hii story kwa sababu unaona zile vitu sisi tunaongea, especially sisi watu wenye tuko hapa Germany. If we talk negative things about Germany, mtu yoyote ambaye ako huko nyumbani ama hata mzazi atakuambia usiende huko kwa sababu Ruth ambaye ako Germany ama content creator mwingine ako Germany alisema hivi na hivi. Kuna vitu mbili nataka kusema leo. Of course there are some things zenye zina happen but not so extreme kama zenye nimewa explainia. Juzi nimeona msichana amepost kwa TikTok vile huku Europe maupea wanateseka, ati maupea wanatreatiwa kama venye wasichana wa Saudia wanatreatiwangwa. Nika react to that TikTok video. I said what I said, and so many au pairs came for me saying I'm supporting the host families. Nilikuja Germany kama au pair, so I have my own share of being an au pair. Nimehost au pairs. Yeah? So ukianza kuambia watu wenye wanasoma language nyumbani msikuje Europe kwa sababu au pairs they are being mistreated. That hiyo sasa unawasaidia aje? Ama hiyo hata ni information gani? One, Europe is a continent. So be specific. Au pair huku France, au pair huku Germany, huku Belgium, huku Italy wana mistreatiwa. Be specific, number one. Number two, sijui about France, sijui about Belgium, sijui about Austria or other countries. I can only speak about Germany. And that's Germany. And that's why I'm saying if you talk something negative about something, make sure you have like legit information and you know what you're saying. Najua kuna au pair wanateseka. Sitaki kusema hakuna au pair wanateseka. Na najua kuna host families wabaya. Tripod yangu nimeshikilia na mguu inatetemeka. Najua kuna host families wabaya. But wacha nikwambie kitu moja. Au pair Anakuja kama wale ambao hawajui au pair ni nini. Au pair is a cultural exchange program. Wasichana wanakuja huku Germany, wanakuja kwa host family ambayo iko na watoto inawa host. Wewe kama au pair unasaidia host family kuangalia watoto. Family inakulipia language, inakuhost, inakupatia pocket money na inakusaidia kuintegrate na nini? Culture. That's why it's called a cultural exchange program. Nimeongelelea into details about this au pair. And for me, kuona mtu akisema ati for those who are coming to Europe as au pairs, they should watch out, they should be careful. Mimi kwangu naweza sema hivi, if you are planning to move to Europe as an au pair, if you are planning to move to Germany, kukuja Germany kama au pair, make sure you inform yourself. Inform yourself about the German rules, inform yourself about your rights as an au pair in Germany. Alafu get in touch with the Kenyans who are already on the ground. It doesn't matter ni Germany wapi, as long as huyo Mkenya unatafuta ako Germany, that's enough. Get in touch with someone there. Ndio in case of something, mtu hamkangi leo kesho mnakosana na host family. Hapana, inakuanga ka process, inakuanga ka kitu kana happen. So in case of something like that, unakuwa uko na mtu kwa ground ambaye unaweza contact, unamwambia, "Hey, ni aje Ruth, iko hivi na hivi, mimi na family tunapelekana hivi na hivi." Ndivyo before ifike hapo to an extent family inakupatia notice utoke, wewe mwenyewe ulikuwa umeona hizo vitu na umeanza kujipanga mapema. Tuwe hamwe? Are we together? Hii tripod nimeshikilia na mguu nimewambia ina shake. I hope si shake shake the whole time. Unasikia? Huyu contact person ambaye umeweka akuwe ni mtu ambaye ako na experience. Usitafute au pair kama wewe. Mtu ambaye ako na experience, mtu anajua mingi kuhusu hii Germany. Ndio in case hata upatiwe hiyo notice, most of the time ama kwa contract notice inakuanga ya 2 weeks, 14 days. So the host family akikwambia, "Ah, ah, mimi na wewe hatupelekani," ama wewe ukiambia au pair, "Ah, host family hapana, ujisikii kuwork na wao," unawapatia notice ya 2 weeks na wao wanakupatia notice ya 2 weeks. If you have someone on the ground, kama uko na mtu kwa ground anakupatia, kama uko na mtu kwa ground anakusaidia kutafuta another family. If you are not looking for another family, anakusaidia kutafuta FSJ. But if you don't have someone on the ground, we mwenyewe ndo unaenda kutafuta, ndo unaingia kwa internet, ndo unaenda Facebook, it takes time. For you 2 weeks hazitakuwa enough. Hazitakuwa enough hata kidogo. But if you have someone, kama mimi, I know an agency kwenye sasa mimi natuanga wa au pair. If you have someone like me, nitakuconnect na hiyo agency, watakuweka kwa page yao, uta create a profile na utapata family. Alafu hiyo agency itakusupport pia, kwa sababu those families who are looking for au pairs, agency itakuwa inawasuggestia wewe, itakuwa nawaambia there is an au pair ako kwa ground anatafuta family ASAP. Unaona? Lakini sasa hii story yako wewe mwenyewe ukifukuzwa, hata ujui kwenye train inachukuliwangwa, hata ujui kutoka one place to another place, itakuwa shida. Na ndio maana hizo 14 days zitaisha ukiwa kwa street, hizo 14 days zitaisha, visa yako ikuwe haiko valid anymore, uanze kuteseka. Tuko pamoja? Yeah? So for the au pairs, just inform yourself, get in touch with the people on the ground, alafu ukuwe mtu amechangamka. Another thing, kuna au pair wengi, mimi nikiwa mmoja wao, hatukukuja kufanya kazi ya unani, hatukukuja kufanya kazi ya nyumba ama umboch. We saw that opportunity and we went for it. Najua hii si kitu watu wengi wanapenda. Watu wengi they don't even have any experience with kids, but umejipata uko hapo. Ukifika kwa familia, hiyo family sasa naongea kama host family. Hiyo family imefanya everything it can ku make sure umeenda embassy, imekutumia documents na umepewa visa. Umefika. Ukifika kwa nyumba, fanya ile kazi ambayo ilikuleta. Kama ni kucheza na watoto, cheza na watoto, enda na watoto walk. Fanya ile kazi unafaa kufanya. Unajua? Alafu another thing, ukiwa Kenya hata before ukuje kama au pair, host family akikuuliza, "Can you be able to swim? Can you swim?" Kama hujui sema no. Can you ride a bike? Kama hujui sema no. Can you Can you do something? If you don't know, say no. Say no. Kwa sababu hii ni shida ingine na hiyo ndio inaleta conflicts. Unapata ulidanganyana. Ukifika huku, host family anakuambia enda uka swim na watoi, unamwambia ujui kuswim. Anakwambia peleke watoi shule, unamwambia uwezi ride bike. Unamwambia surely uwezi ride bike. Ukiwa Kenya alikuuliza unajua watu huku Jerumani, ukamwambia hapana. After 2 weeks venye umefika, unaanza kumwambia ati nataka kwenda kuvisit cousin yangu ako Frankfurt ama boyfriend yangu ako Stuttgart. What? Unashika venye namaanisha? Hizi conflict za between au pair na host mother hazianzangi ati juu mimi sasa nimekutoa kwenyu huko Afrika ukuje nikulete huku nikutese. They don't start like that. Ni hizi vitu ndogo ndogo. Unakuta mtu amekuja, for example, mtu amekuja huku kama au pair. We are a Kenyan family. Sisi tuko Kenyans. Even if you have the German citizenship, we are still Kenyans and we eat Kenyan food. So unapata maybe au pair from Madagascar amekuja huku, hataki kuadjust, Hataki kufit into the family, anataka sisi to fit in na yeye. Unajua, if you go somewhere, hata kama wewe mwenyewe ukitoka Germany uende US, you have to adjust, you have to fit in with the country wenye umeenda. Usi expect ati sisi ukuje kwetu tuanze kufit in na lifestyle yako. Hapana, this is our place. This is where we are ourselves. This is where we express ourselves. Unashika? So if you go to a family, express yourself. Yeah? Express yourself. Na ukichokeshwa na family, usianze kutafuta tu reasons tungine twa ujinga kama au pair wetu alitafuta. Alianza kusema ati sijui huku kwetu tuna shoutingi, sijui watoto wetu si wa rahisi. Na kuna mtu aliniambia kwa TikTok kwa comment section ati you are the parent, so huwezi sema watoto wenyu ni wangumu. Watoto wangu sio wa rahisi na wanaweza kukalia kwa kichwa hapa, kwa sababu one thing they wanakupimia. Mmoja ako 2 years na huyo mwingine ako 5 years. Wanakupimia hivi, wanaona venye unatik. Wakiona wewe ni mtu wa nikikwambia kila kitu unafanya, nikisema oh, nikisema nataka switi unanipea, nikisema nibebe unanibeba, nikisema watakukalia. So ile kitu huyu msichana alisema, tulikuwa tunapata mtoi bado ako na diaper ya usiku. Ai, unamuuliza ni aje mtoi ako na diaper ya usiku, anasema mtoto amekataa. Mtoto wa 2 years anakataa kutolewa diaper and you're the grown up. Akikataa leo ukatae kutoa, nani amekwambia kesho utatoa? So the thing is, just kusoma watoto sio ngumu. Maybe I'm talking for myself na maybe a 20-year old ajui kusoma mtoto. Ukiangalia tu venye mtoto ana operate, ana tick and be a grown up, it's very easy. It's very easy. I've had other people taking care of our kids na sijaisikia mtu akicomplain. Sijaisikia. Kama uko hapa na ulikuwa hapo, give us a thumbs up, kwa sababu unajua watoto wangu sio wa difficult, ni wa difficult but they are not difficult. So hiyo ni kitu ingine. Na hii story ya kusema ujui watu alafu ukifika huku unaanza kusema sijui upewe time uende sijui wapi, alafu ukifika huku kama au pair unaanza kuvisit watu huko kwenye ulienda, unarudi unaanza kusema oh, beshte yangu ako na ka apartment on her own. Unajua it's only one fucking year. It's only one year. Vumilia, hata kama utavumilia 8 months uende. Hakunanga host family atakwambia hey, hiyo au pair contract ikiisha na kutaka kwa gari na kutaka kwa ndege urudi kwenyu. Hakuna. Vumilia, do your job and then it's good. It's good. Anyways, for those who are asking, kwa sababu DM yangu ya TikTok hata sijaiona hivyo. Watu wamejaa huku akiniambia oh Ruth, nichukue mimi ka au pair nichukue. Unfortunately, mimi nikiwa Mkenya siwezi chukua au pair kutoka Kenya kwa sababu kama imeambiwa it's a cultural exchange program, so huyo au pair hafai kukua kwa nyumba ambayo haiongewi Kijerumani. Hata kama sisi hapa nyumbani tunaongea Kijerumani, it's not the same. As in, you're not supposed to have an au pair from your land. Lakini kama ningekuwa nimeolewa na Mjerumani, tungechukua au pair kutoka home. So if you know someone maybe ako married na Mjerumani, why not? Why not? Jaribu, jaribu bahati yako. Another thing nilikuwa nataka kuongelelea, I hope that one for au pair it's clear. Hakuna mahali nimesema ati au pair wanaonewa, au pair wanakuanga wazuri ama au pair wanakuanga wabaya, ama hakuna mahali nimesema host family ni poa, host family hazitupangi watu.
Na ukitupwa nje, tuseme kesho uletane juu na host family akwambie, "Sikutaki kwa hii nyumba tena, toka." Ukitoka, you have a contract, right? Hiyo contract yako inasema you have 14 days. Hata kwenye umeenda, hata kama uko nje, you still have 14 days. Hakuna venye huyo host family anaweza cancel hiyo visa ama kucancel anything without considering the 14 days. Tuko pamoja? Alafu ukifukuzwa, wacha niwaambie kitu moja. Ile contact yenye uko nayo na ule Mkenya, huyo atakusort. Huyo hata kama ako Frankfurt na wewe uko Hamburg, she definitely knows someone in Hamburg. We also have groups. We have Kenyans in Germany, we have Wakenya Ujerumani, we have Kenyan women in Germany, we have groups. Integrate yourself. Mix with your fellow people. Wale watu wanaweza kusaidia. Unajua kuna watu wanasemanga, "Oh, ukienda majuu usishikane na Wakenya wenzako." Ah ah. Hey, in your situation, madam, you need them. You need them. Anyways, I hope hiyo story ya au pair iko clear. I hope it's clear. And if you're out there unasoma Kijerumani ukuja ka au pair, make sure you look for an appointment. Kama umemaliza shule unatafuta host family, tafuta appointment. Ukitafuta appointment, kwa sababu it's actually the hardest thing kupata sahi. Kupata host family, it's not even an issue. Kupata appointment kwa embassy, that's the issue. Alafu usifocus na Germany peke yake, tafuta Austria, tafuta Schweiz, tafuta inaitwa Luxembourg, angalia other places. Don't focus on one place. Continue learning the German language, usistop A2. Endelea kusoma. Who knows, unaweza soma B1 ukuje kama apprenticeship. Who knows, but don't stop in one place. Another thing nilikuwa nataka kusema ni hakuna kitu poa kwa hii maisha kama kupatana na mtu anaku appreciate for who you are. This one is personal. I have a friend of mine, she became a friend recently. Kitambo alikuwa ananijua through social media. We stay in the same place, but hakuwa ananijua. So akaenda place ilikuwa na Wakenya, and she's not Kenyan, but she's black. Akaenda place ilikuwa na Wakenya. Wakenya venye alisema anaishi huku kwetu, Mkenya mwingine akamuuliza, "By the way, unajua Ruth?" Akamwambia, "Mi sijui Ruth." Ujui Ruth na venye anajifanyanga hiyo mtaa yenyu ni kama ni yake. So this person akanigoogle, akanipata kwa YouTube, akawatch videos and all that. So venye tulipatana na huyu mtu, tulipatana kwa super, mimi hata ndio nilimuapproach. The excitement I had kuona msichana mwenzangu ama mwanamke mwenzangu kwa hii mtaa yetu kwa super. So nilimuapproach, kumuapproach hata sikujua anaongea Kiswahili. Na tuka change number na nikakuja home nikamchat. Kumchat, tukiongea nikamuuliza tuongee Kijerumani ama Kizungu, kwa sababu most African countries wanaongea Kizungu. Akaniambia Kizungu. Tukiongea akaniuliza, "Umetoka wapi?" Nikasema, "Kenya." "Ah, tuacha sasa tuendeleze Kiswahili." She's not from Kenya though, but she can speak Swahili. So tukaongea, tukaongea, tukakuwa mabeshte, tukaanza kutembeleana, nikiwa na something namuita because it's just 5 minutes walk. So like a week ago, sahii tumejuana like 4 months. Like a week ago tukiongea kwa simu, akaniambia, "By the way, Ruth, you're a very good person." Nikamuuliza, "Hii nayo imetoka wapi?" Akaniambia a while back alipatana na mtu akamwambia venye mi huringa, mi hujisikia, niko na kiburi, bla bla bla. So she took her time to get to know me. Hakuni judge based on what alikuwa amepewa, based on the information yenye alikuwa amepatiwa. Alitake her time kuget kunijua, and that's why I love you guys. That's why nawapenda nyinyi. Unaona wale watu nyinyi mnawatchingi video zangu, mlinichukua mkanipenda just for me, eh? Just for me, mimi. Lakini kwa sababu hakunanga kitu mi husema kaa hii duniani, afadhali mimi mtu anipende for who I am because I know what I have to offer and I know my value, kuliko mtu anipende ati kwa sababu Ruth unakuanga msupu ama unajua the physical things. Nipende for who I am, because hizi vitu zenye zinaonekana zitakuja kufade, tutapata mawrinkles, tutakuja kuzeeka, but what you have inside, whatever you have inside, ita always kuwa hapo unless ukuwe na dementia. Sasa hiyo who cares? Ukiwa na dementia ni kumaanisha umezeeka.
But hakunanga kitu poa kama kuappreciatiwa na mtu, and it felt so good, and that's the same way I feel for you guys. Unajua nyinyi mlinipenda na mkanichukulia hivyo venye niko. Another thing ningependa kuambia, it's about friendship, kwa sababu me, the last few years I've lost friends, and issue yenye nilikuwa nayo is I used to take these friends as family, na hiyo ndio ile kitu inaniumanga sana. Me, I have one friend, I could have done anything, I could have died for her, but how we got up, we grew apart, ilinifanya nikuje kurealize that sometimes, unaona venye mimi ninafikirianga mtu ni rafiki yangu, that's not the way they see me. Hivyo sio hivyo venye wananionanga, and sijui, but nimekuwa nikisema siku hizi it's hard hata kuchukulia mtu venye anakuchukulia, kwa sababu hata ujui huyo mtu anakuchukulianga aje until something happens. That's when you know what kind of a friendship you have. Another thing when it comes to friends, if something happens to your friend, something good, hata kama huko unajua, be happy for them. Usianze kuuliza, "Oh, singekuwa hivi, oh, mbona sikuwa najua mapema." Just be happy for them and appreciate them. Anyways, before niendelee kurant rant, thank you so much guys for watching. I love you. Toeni maoni yenyu na content creators in Germany. Let's share some positive things about Germany, kwa sababu there are so many good things that Kenyans have achieved. Wakenya wamefanya so many good things, but we don't share those ones. Tunashareanga tu venye wanaume wana cheat, venye wanawake wana cheat, venye those bad things, but there are so many good things that are happening. Kuna vitu mingi sana zina happen. We have so many doctors from Kenya. We have so many business women and businessmen huku Germany. We have so many successful Kenyan families. Unajua, this one I had to mention. We have, alafu ile video yenye nilisema ile ya mbona mtu aliniuliza mbona nilikuja Germany nikaolewa na mzungu. Kuna mwingine alisema ati afadhali nitafute mzungu ako na pesa anipatie pesa na mapenzi. So I was like, who said we Africans, we don't have money? And some of us even have money more than those husbands, huh? Those white husbands of yours. Wacha niache kuenda into details. Na hii TV inanimess hapo nyuma. I hope haikuwa inawasumbua. Anyways, thank you so much guys. I love you, and please share your opinion hapo chini kwa comment. Give this video a thumbs up, and I'll see you guys on the next one. Bye bye.